This is a story about a lady who lost her husband. He was mutilated right in front of her eyes. The attackers then turned on her and inflicted panga wounds on her body, leaving her for dead, and even turned a burning jiko on her face. This is the story of Joyce Chepkemoi Cheruiyot, who was 8.5 months pregnant during the 2007-2008 post-election violence. Through her scars, she now champions for peace ahead of the 2022 elections. NTV's Ruth Sarmoi shares her story.
In Londiani, Kericho County, 36-year-old Joyce Chepkemoi Cheruiyot welcomes us to her home. Scarred by the aftermath of 2007 elections, Chepkemoi can hardly remember the exact date when trouble befell her, but she is able to piece together some details on the events that forever changed her life. It was around 11 a.m. at her then home in Kuresoi North when 12 people stormed into her house.
Walipoingia akaniambia, omba Mungu yako ya mwisho. Leo ni siku yenyu ya mwisho. Akashika mzee, akamtolea nguo yote, na mimi nikatolewa yote, na nilikuwa na mimba mwezi 8. Wakaanza kunikata kisu hapa mpaka mtoto akapinduka akalalia saidi hii. Wakaanza kunikata vidole vyangu viwili.
The men began to chop off his husband's body parts, including his fingers, private parts and head, and once they were done,
Huyu mama tumalize hata yeye. Wakatoa hiyo githeri na wakanishikilia jiko ya makaa.
her two children sought refuge in the forest after another group of attackers stormed the home. Chepkemoi's unconscious body was later picked by police and taken to the Molo mortuary. 3 days later, she woke up in extreme pain.
Nikaamuka saa 12 nikisikia njaa, nikisikia uchungu kwa kila mahali, mpaka shingo huku pale nilikuwa nimeumizwa na kisu. Sasa nikajiuliza, nani alinileta store ya mahindi? Sasa kwa mimi nilikuwa nasema ni store ya mahindi. Mpaka watu wa mochari wakanisikia, walikuwa nje. Mwingine akasema, "He, kwani customer ameamka?"
2 weeks later, while receiving treatment in a private hospital, Chepkemoi gave birth to a bouncing baby boy. Her journey to recovery was, however, not a smooth one. She was rejected by her family and has since been living with her sister and her 3 children.
Nikalialia, nikienda na tabu, nikitembea na tabu na gunia. Hakuna manguo yenye tulikuwa naye. Tabu, hakuna chakula, iko na chochote. Na hii watoto wawili, walikuwa watoto hii wasichana wawili walikuwa nalia. Niko na mtoto mdogo, mkono ilikuwa imeumia.
Sister yangu ako na uso mzuri, lakini saa ilikaa mbaya sana, hata watu waliogopa kuingia hata kwa hoteli kukula na watu wanatorokea yeye.
But through her scars, she now visits institutions of learning, championing for peace.
Nilichukua jukumu kuhubiri amani, kwa maana niliona na niliona na macho. Vita si kitu mzuri. Niliona tutaumia, tutapigana bure, kila kitu tunabomoa kila kitu.
Watu waliumia, watu waliporwa mali yao, ndio tunaomba amani.
Walimu wakuu wanisikie Kenya mzima. Juu nikienda wananiambia lete barua, lete hii barua, na sijapata usaidizi yote ya hii barua ya NGOs ya kutembea ndio niweze kuongelesha amani mashule haswa.
And as the political class campaigns, Chepkemoi has one plea.
Ahubiri amani, amani, asione kura peke yake, ajali maisha za watu.
Since the skirmishes, she has never been able to replace her identification card because she lost her limbs. She is still optimistic that come 2022, she will get a new card, cast her vote, and continue with her peace campaigns. Ruth Sarmoi, NTV.